Sisi tunaendelea kuizungumza michezo kutokea huko nyumbani Tanzania. Tunaiangazia ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu siku ya leo, siku adhimu ya kandanda safi kabisa kutokea barani Afrika. Young Africa yupo kule Afrika ya Kusini, lakini pia Simba akitawala kule Misri. Namna gani ambavyo timu hizi mbili kongwe kutokea hapa nyumbani Tanzania zinaenda kutetea ubingwa na kufuzu hatua ya nusu fainali. Hii ni PMTV, ni sikuchoshe tu tukawasikilize baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa katika tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Wana yapi ambayo wanayaangazia kuelekea mchezo huu wa leo? Wengi hapa ni mashabiki wa Simba ambao mara zote wanatumia nafasi zao kuja kutazama mchezo huu hapa kupitia luninga ambayo ipo hapa. Tena kuwasikiliza hapa wana yapi ambao wanataka kuniambia, lakini nikikutana na shabiki wa Mwananchi kwa sababu yeye ndo anatangulia, itakuwa ni jambo safi zaidi. Naomba nikae hapa ili niweze kuzungumza nao. Mimi naitwa Kaina bwana, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Brother, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe vipi, mbona umechangamka?
Nimechangamka kwa sababu nimesikia kwamba unakuja kuongea na shabiki wa nani?
Nataka nizungumze na mashabiki wa pande zote mbili, Simba, Yanga, kiufupi tuzungumzie mpira.
Unajua ni kidogo niseme kwamba umenikosea sana kusema mi shabiki wa Yanga. Siwezi kuwa Yanga hata kama ningezaliwa mara ya pili. Yaani hata kama nizaliwe tena dunia nyingine, useme kwamba mi Yanga, haiwezekani.
Hata ukipewa nafasi ya kuishi tena uwe Yanga,
Yaani nipewe nafasi ya kwamba niishi, bora nife. Yaani nife kuliko kuwa yeye bana yeye alafu wewe Yanga.
unaichukia kwani?
Yaani naichukia
Kuna kitu imekufanya mpaka uipende hivyo?
Yanga. Yanga yani nimeichukia tu, yani nimeichukia tu.
Kwa nini?
Yanga mimi naichukia tu.
Ukitoa Yanga kitu gani kingine unakichukia?
Nikitoa Yanga
Au ndio hiko ambacho unakichukia sana?
hicho tu, iko tu.
Hiko tu. Sawa bwana, huyu bwana sio mzalendo. Ila mheshimiwa alisema hivi, ukizungumzia kuhusiana na football hapa nyumbani, likija suala la kimataifa, Watanzania wote tunajiunga ama wanasoka wote tunajiunga, tunakuwa kitu kimoja. Siku ya leo vipi, unaweza ukaipenda Young Africa hata kwa dakika moja?
Yaani sikufichi kitu kilichopo moyoni, hata kama usipokitaja mdomoni kitatoka tu chenyewe. Mheshimiwa alisema kwamba mechi ya Yanga, mechi ya Simba tuvae jezi za Simba, mechi ya Yanga tuvae jezi za Simba. Yaani kile ndicho kilichokuwa moyoni. Yaani yeye mwenyewe alikuwa haipendi hiyo Yanga. Yaani kwa hiyo kwamba hawezi kubadilika. Hata kama alibadilisha, lakini kile ndio kilichokuwa moyoni. Na mimi mwenyewe hata siwezi kujificha.
Sasa kwa hiyo hauna dua yoyote ile kwa ndugu zako hao kutoka hapa nyumbani, pengine mkapeperusha bendera yote kwa pamoja katika hatua ya nusu fainali kimataifa zaidi?
Siwezi kuwa Yanga. Kwa huruma kwa mbali, kwa sababu mimi binadamu, ikitokea hivyo nitawapa mkono. Nitawapa mkono kwa mbali. Tena washukuru Mungu wapite, nitatulia kidogo na mimi nipite. Lakini nisipopita sitowapa mkono na nitanuna.
Yani akipita na nyinyi mpite, sio pite afu na wewe
Yani kidogo hapo itakuwa afadhali hapo.
Mpaka dakika hii unaona nani ana asilimia kubwa zaidi ya kupita mwenzake akabaki?
Simba ya
Simba. Simba ndo ana asilimia kubwa ya kupita
ana asilimia kubwa sana ya kupita kuliko Yanga.
kuliko Yanga. Simba anakutana na Al Ahly ambaye una deni ya goli moja, amevuna hapa katika dimba lako la nyumbani. Wewe ni mnyama.
Ndio
Vipi bwana, unasema una advantage kubwa ya kupita?
advantage kubwa nilionayo ni kitu kimoja, yani timisi ya kwamba Al Ahly alivyotoka Misri kuja Tanzania palikuwa kuna matokeo mawili ambayo ilikuwa ni halali yake kuyapata. Apigwe goli nyingi, aidha avunje uteja ya taifa, maana yake taifa hajawahi kupata matokeo. Kwa hiyo kwamba tokeo la pili alipata kuvunja uteja, sio mbaya, hiyo ameweza. Lakini na sisi kule tuna matokeo mawili.
Matokeo mawili yapi?
Matokeo mawili.
Yapi hayo?
Yaani tumpige goli nyingi aidha tushinde.
Pale Cairo International Stadium.
Cairo Misri pale.
Nyingi ngapi?
Yaani tumpige nyingi 3, 4, 5 na kuendelea. Aidha tushinde, na kushindi wenyewe tumfunge atufunge, dakika za mwishoni tumtie kamba, tumepita hivyo.
Kumbe hii vita inamalizwa dakika za mwishoni kabisa.
Za mwishoni kabisa ni watu wameshika roho zao, yani na kweje na kweje, yani ya kwamba ile kanya.
Bro, hebu njoo tuzungumze wote hapo, ukae hapa pembeni. Nakuona na wewe umevaa kabisa jezi yako ya mnyama. Wewe inaashiria ni Simba kabisa, hujataka kujificha. Mambo?
Fresh.
Unaitwa nani?
Zimbwe Junior.
Wewe unaitwa Zimbwe Junior? Zimbwe Junior si Mohamed Hussein ama vipi?
Ndio huyo hapa JR.
Na unaitwa Mohamed Hussein au Mohamed?
Mohamed ila Zimbwe Junior.
Ila Zimbwe Junior. Kwa nini Zimbwe Junior?
Na appreciate anachokifanya, afu ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia toka na mwenyewe nilikuwa anacheza mpira, kwa ni kitu ambacho kipo kwenye moyo.
Mwenyewe unacheza mpira, subiri kwanza. Unacheza nafasi yake kama yeye ama nafasi yake?
Okay.
Unauwasha vizuri.
Fresh tu.
Unaweza kumkalisha benchi ukisema upate nafasi saini ya leo ndani ya Simba?
Da, shida ni nyota.
Ila uwezo unao, naamini.
Nikipewa nafasi kama nikitrain fresh naweza kufanya. Yeah.
Kumbe sio kitu katika dunia yako.
Ndio.
Sawa, tuzungumzie chama lako siku ya leo. Umesema unamkubali Mohamed Hussein na tukiangazia performance ya kwake ndio ionyesha katika mchezo wa kwanza ilikuwa bora zaidi. Leo una matumaini naye yapi, lakini una matumaini gani na chama lako la Simba?
Matumaini ya kwanza ni ushindi. Ndo kitu pekee ambacho sisi tunaamini kwa tunaweza kwenda kukifanya, umeona. Lakini pia ukizungumzia kwa upande wa Zimbwe kwa michuano hii hapa sio migeni kwake. Ashafanya mambo makubwa mengi, ashafanya mengi makubwa ambayo watu hawakuamini kama hawakutegemea kama angeweza kufanya. Umeona. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nawaomba timu kama timu, cha kwanza wajiamini, washushe pressure, umeona. Wapambane. Wale mashabiki wanakuwa wengi pale yani hata si huku kwetu watu tunajaza uwanja, umeona. Lakini kwa mashabiki wale wasiwatishe, umeona. Wafanye kama wakiwa wanazomea wanazomea timu ya kwao na wao wapate morali zaidi ya kupambana. Kitu kingine ambacho nitakiwa timu waingie nacho uwanjani ni kuwafanya wale jamaa wawe na hofu zaidi. Umeona? Yaani wale watuhofie sisi zaidi. Kwa sababu sisi tunaenda kwao na wao huku wametufunga, lakini tukienda kwao mpaka saizi wao wenyewe hawaamini kama sisi tunaweza kuplay ile mechi na tukashinda. Umeona? Kwa hiyo wakishakuwa na hofu, tukiwatia hofu wao tunaweza kuwaplace na kuwafunga vizuri tu.
Sawa, na huyu ni shabiki wa Simba. Sawa, tupo wengi hapa ambao tunataka tulizungumze boli. Mambo? Mambo?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Umekuja kuangalia nini, mpira ama umekuja kutembea?
Kutembea.
Umekuja kutembea. Ila mpira unapenda. Unashabikia timu gani?
Simba.
Simba. Wewe unaitwa nani kwanza?
Mudi.
Unaitwa Mudi. Unaipenda Simba? Leo unajua kama Simba anacheza leo? Unajua? Anacheza na nani?
Yanga.
Simba anacheza na nani?
Sasa ameshakwambia hali hali.
Simba ikicheza huwa unajisikiaje? Unatamani afanye nini zaidi uwanjani timu yako unaipenda?
Funge.
Funge. Unapendaga akifunga magoli mangapi?
Matatu manne.
Matatu au manne. Sawa, na wewe ni maoni ya dogo. Mambo?
Fresh vipi?
Uko poa?
Dada, mambo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports Club, ndio maana nimekuja na mtu wangu, mwanangu, umeona? Nikamwambia twende.
Sawa, mimi nataka uniambie kitu hiko kimoja. Leo unayaona magoli mangapi kwa upande wa Simba na unayaona magoli mangapi kwa upande wa ndugu zako Young Africa?
Yaani leo wale nawapiga. Wale nawapiga. Nawapiga kama walivyo. Kwa sababu kwa kwamba hamna kitu.
Hapati goli.
Hapana kitu.
Sawa, na huyu kakataa kabisa. Anakuambia Young Africa hawezi kupata kitu, lakini Simba yeye anasema anampiga Al Ahly. Haya ni maoni ya mashabiki ambao nipo nao hapa kutokea tawi la Mpira Pesa. Mashabiki wengi ni wa Simba ambao wameniambia wana matumaini makubwa ya kufuzu hatua ya nusu finali, ikiwa ni hatua moja kubwa ya malengo yao ya klabu ya Simba. Hii ni PMTV Selenasi, mimi naitwa Kaina, taarifa kama _TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram.